Kuna kitu nimekumbuka wakati tunapiga story, mwanangu. Siku moja alikuja jamaa moja anaitwa Sentano. Msanii mzuri sana. Tulipiga naye story nyingi sana. Moja kati ya kitu ambacho mimi nikaondoka nacho nikamtafuta mwenyewe baadaye private. Alisema ile ngoma Mapenzi ya Upesa, wote tunajua ilivyo hit. Lakini mwenyewe anakwambia nimeingiza 700,000 kwenye ule wimbo. Nikasema huyu jamaa kuna haja ya kumtafuta huyu. Tulimuuliza hapo ulifanya kazi na distribution, alisema yeye nilifanya nao na wapo Kenya. Una manager? Akaniambia yeye na manager wangu. Baadaye nikamtafuta kwa kumsaidia kwa sababu sisi tunaishi kwenye nani mitikasi tunaijua. Nikamwambia bro, kwa nini ulipata 700,000 katika nani yako na ili hit sana TikTok? Aliniambia sisi tulichokifanya, mlifanya kazi vipi na distribution? Tulipeleka tu wakaiposti ngoma ikabasi nini, baadaye wakuja wakaniambia wakanipa 700,000, wakaniambia waliosikiliza ndo hao, wakanipa hii. Nikamwambia katika mkataba wote wa hizo distribution company kuna kipengele kimoja muhimu sana ambacho wasanii wengi inawezekana hakijui, kinaitwa license and publishing. Hii ni license ambayo unaichukua wewe msanii na yule distributor wako. Ngoma itakapofanya vizuri kokote unapata royalty. Kuna royalty aina mbili. I say somo pana. Kuna mechanical royalties na kuna digital royalties. Na mechanical ni zile za kawaida tu na kuna zile za digital. Hata TikTok inapofanya poa ngoma yako, na TikTok kuna pesa nyingi sana. Mapenzi ya Upesa ukiufuatilia kuna videos na viewers hadi mamilioni 10 na 10 na maana yake ametengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye halikuwa akifahamu. Wale wa Kenya wametumia advantage ya kutoelewa kwake vitu na meneja wake. Yes, umetuletea kazi. Asanteni. Sisi tutawapa tu mechanical royalties zile za kuonekana ambazo ni 700,000 yenu, lakini hizi royalties za digital hamtapata kwa sababu hamzijui na hamkusaini hapa.
Somo lake hapo ni kwa